Yes, unachokishuhudia ni vikosi vya timu zote mbili vya Simba na Yanga, kwa maana ya mabasi ambayo yamebeba wachezaji pamoja na mabenchi ya ufundi kwa ujumla yakiwa yanawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tafsiri hiyo inatosha kusema kwamba tayari sasa vikosi vya timu zote mbili vinawasili. Tumezoea kuona vikosi vikiwa vinawasili, mmoja anakawia, mmoja anatangulia, walau kupishana kwa dakika kadhaa, lakini leo hii imekuwa ni tofauti hivi, kuona wote wakiwa wameongozana kwa wakati mmoja, kila mmoja amemvizia mwenzake na kila mmoja amefika kwa wakati ambao mwenzake ameweza kufika. Kikubwa zaidi, mechi yenyewe inakwenda kupigwa majira ya saa 11 za jioni, kushuhudia nani anaweza kawa mbabe na nani anaweza kawa mtemi tena kwa mara nyingine, na nani anaweza akapata matokeo mazuri ama itakuwaje. Hilo ndilo ambalo linasubiriwa na mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, na unashuhudia wimbi kubwa la mashabiki wakiwa nje ya uwanja, lakini pia wimbi jingine na mashabiki wengi wakiwa wameingia ndani ya uwanja, wengine wanaendelea kuingia. Mageti yamefunguliwa tangu saa 4 za asubuhi na mpaka sasa watu wanaendelea kuingia na wengine wanaendelea kuwasili na wengine bado wako njiani kuhakikisha kwamba wanafika katika uwanja Mkapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, kuweza kushuhudia dabi hii ambayo ni ya kihistoria siku zote, na wanapokutana mechi hii inakuwa ngumu na kali kweli kweli. Tazama na shuhudia hiki, unaendelea kushuhudia hiki kupitia hapa Uhondo TV, update zote hizi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza matukio yote na kila kitu ambacho kinajiri, kama ambavyo unashuhudia hiki ambacho kinajiri kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa uzuri kabisa. Mimi ni Top Score Red Foot, kijana nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi kwa uzuri kabisa na Jovin Machele, tukikupitisha na kutazamisha ripoti zote ambazo zinajiri kutokea hapa. Tazama hiki ambacho kinatokea, tazama hiki ambacho kinaendelea kutokea hapa na nyingine nyingi zaidi ambazo zinakuwa zinajiri.